بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka 1442, katika darsa ya kitabu al-i'tiqad al-wajib nahwa as-sahaba لفضيلة الشيخ فلاح ابن إسماعيل مندكار رحمه الله تعالى. Tulifikia موضوع الموقف الحق فيما شجر بين الصحابة رضي الله عنهم، Msimamo wa haki katika yale yaliyojiri baina ya masahaba رضوان الله تعالى عليهم. قال رحمه الله: ويعتقد أهل السنة وجوب الإمساك وعدم الخوض فيما شجر بين الصحابة رضي الله عنهم. أهل السنة ambao ndio watu wa haki waliosimama katika msimamo wa haki, wao waitakidi kuwa kujizuia au uwajibu wa kujizuia kutokamana na kuyazungumzia na kuyaingilia yale yaliyotokea baina ya masahaba, lima fi dhalika min salamati as-suduri nahwahum wa ismati al-i'tiqad fihim wa hifdh ad-din wal-bu'd an mazaliq ash-shaytan wa tazyinihi li sabilihi al-khabith alladhi ya'ulu bi sahibihi ila at-ta'n fi a'rad as-sahabati واتهامهم بالضلال واتباع الهوى والتجريح بهم والطعن في عدالتهم ودينهم، الأمر الذي يفتح على أهل الإسلام أبوابا عظيمة من الشر والفتن فيما بينهم والريب والشك في الدين المنقول إلينا والتحريف في نصوص الكتاب والسنة. Yote haya ni mafasid yanayopatikana kwa mtu kuyaingilia yale yaliyojiri baina ya masahaba. Tujiweka mbali nayo na tuyanyamazia, kwa sababu ndani ya kuyanyamazia kuna usalama wa vifua vyetu juu ya masahaba. Utamwona mtu ambaye hajaingilia jambo hili kwa ahli sunna, moyo wake ni msafi kabisa juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anaingilia hili jambo mara nyingi huteleza, au tuweza kusema atateleza, apende akatae. Si jambo ambalo si Muislamu kuliingilia. Na mengi katika yale yaliyotajwa katika yaliyojiri baina ya masahaba ni ya uongo, mengi ni ya uongo. Watu wa batil walitumia hii nafasi katika kuwafanyia taan masahaba, na yale machache yaliyothubutu pia ni kwa ijtihad walioifanya, ambao wao ni watu wa ijtihad, aliyepata na ajri mbili na aliyekosa na ajri moja. Lakini mimi na wewe tunaoingilia pale, tuingia katika jambo ambalo litakuwa ni sababu kutuangamiza sisi. Kadhalika kuhifadhi itikadi yako juu ya masahaba na kuhifadhi dini yako na kujiweka mbali na mitelezo ya shetani na mitego yake, na vile anavyowapambia watu njia yake mbovu, ikaishia kwa mwenye kuyaingilia haya mambo kuwafanyia taan masahaba katika ardhi yao na kuwatuhumu kuwa walikuwa wapotofu na kufuata hawa ya nafsi na kuwajeruhi masahaba na kuwafanyia taan katika uadilifu wao na dini yao, jambo ambalo litafungua milango mikubwa ya shari na fitna baina ya Waislamu, bali na kuwatia mpaka shaka katika dini yao, kwa kuwa wale walionukulu hii dini ni hao anaowasoma kisha akasoma yaliyojiri baina yao, lakini akaingilia kwa mlango ambao sio wake. Kiufupi akayabeba ya uongo ambayo hayakuthubutu kwa masahaba, ikawa ni sababu ya yeye Kuingia katika maangamivu. Kadhalika anasema katika aqwalu salaf na hikma kubwa alizokuwa nazo katika kutoingilia yaliyojiri baina masahaba. Qala Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah الخليفة الأموي: تلك دماء طهر الله يدي منها فلا أحب أن أخضب لساني بها. Hizo ni damu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametahirisha mikono yangu, sikuingilia kwa mikono yangu nikapigana na mimi pale, la sikukuwepo. Kwa hivyo sipendi niwe nitapaka ulimi wangu damu ambazo sikukuwepo wala hazinihusu. Kwa hiyo sipendelee nizungumze yale yaliyojiri baina masahaba. Ni damu ambazo Allah ametahirisha mikono yangu kutokamana nazo, sipendelei nije nipake damu hizo kwenye nini ulimi wangu. قيل للإمام أحمد رحمه الله: يا أبا عبد الله، ما تقول فيما كان من علي ومعاوية رضي الله عنهما؟ وسماجه كوسو يليجيري بين علي ومعاوية رضي الله عنهما. فقال أبو عبد الله: ما أقول فيها إلا الحسنى، رحمهم الله أجمعين. Sisemi isipokuwa mazuri, Allah awarehemu wote masahaba Mtume sallallahu. قال أبو نعيم رحمه الله: فالإمساك عن ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر زللهم ونشر محاسنهم ومناقبهم وصرف أمورهم إلى أجمل الوجوه من أمارات المؤمنين المتبعين لهم بإحسان الذين مدحهم الله تعالى فقال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. الآية. مع ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإكرام أصحابه وأوصى بحقهم وصيانتهم وإجلالهم. أبو نعيم رحمه الله تعالى سيما: فالإمساك عن ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر زللهم، kule kujizuia kutokamana na kuwataja vibaya masahaba wa Mtume sallam na kutaja makosa yao, wa nashri mahasinihim wa manaqibihim, na kueneza uzuri wao na sifa nzuri zao, wa sarfi umurihim ila ajmali alwujuhi, na yale mambo yaliyojiri baina yao ukawa utayabeba ukayaelekeza katika wajhi ulio bora zaidi, min amarati almu'minina almuttabi'ina lahum biihsan. Kufanya hivyo ni katika alama za waumini wanaowafuata masahaba kwa wema. Alladhina madahahum Allah ta'ala faqal, wale ambao Allah amewasifu akasema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, baada ya nani? Masahaba. Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wamwomba Allah maghfira na awape maghfira pia wale waliotangulia katika imani. الآية. مع ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإكرام أصحابه، كذلك متوم سلم أمتوسيا وكريم مصحبه wake، وأوصى بحقهم وصيانتهم وإجلالهم، akausia juu ya haki ya masahaba na kuhifadhi haki yao na kuwatukuza masahaba. Hii ndio njia ya ahli sunna. ويعتقد أهل السنة أن ما وقع بين الصحابة من تشاجر واختلاف وتقاتل كان عن اجتهاد منهم في إقامة حكم الله تعالى وتطبيق شرعه والتزام حدوده وأحكامه، وأن ذلك لم يكن لتحقيق الأهواء أو نيل الشهوات أو كسب الحطام أو الحرص على الجاه والسلطان والمناصب الدنيوية. Na waitakidi ahlu sunna kuwa yaliyojiri baina masahaba katika mizozo, ikhtilaf, mpaka kupigana, yote wameyafanya kwa ijtihad, kutaka kusimamisha hukumu ya Allah na kutabikisha sheria ya Allah na kulazimiana na mipaka na ahkam alizowateremshia Allah subhanahu wa ta'ala, wala halikuwa moja katika hayo kwa ajili ya kuhakiki matamanio ya nafsi au kupata shahwa yoyote ya kidunia au kwa sababu ya kuchuma uchafu wa kidunia, la, wala si kwa pupa ya kutaka uongozi wa kidunia, la, ولا شك أنهم جميعا مأجورون معذورون فيما حصل ووقع في الأمة من جراء اجتهادهم رضي الله عنهم وأرضاهم. Hapana shaka kuwa wote wana ajri na wana udhuru katika yale yaliyotokea katika huu umma kutokamana na ijtihadi yao walioifanya, na Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال النووي رحمه الله: واعلم أن الدماء التي جرت بين الصحابة رضي الله عنهم ليست بداخلة في هذا الوعيد. Jua kuwa damu zilizomwagwa baina masahaba haziingii katika haya makamio yaliyokuja katika hadith zinazungumzia mu'min kumuua mwenzake. ومذهب أهل السنة والحق إحسان الظن بهم. مذهب أهل السنة na haki ni kuwa na dhanna nzuri na masahaba. والإمساك عما شجر بينهم، jizuia kutokana na yale yaliyojiri baina yao. Wa ta'wilu qitalihim, wafanya ta'wil vile vita walivyopigana kuwa hawakupigana isipokuwa an ijtihad, si kuwa wataka. Wa annahum mujtahidun mutaawilun lam yaqsidu ma'siyatan wala mahdha ad-dunya bal i'taqada kullu fariqin annahu al-muhiq. Wamefanya ijtihad wakafanya ta'wil, hawakukusudia kufanya maasiya wala kutaka dunia, bali kila mmoja alifanya akiitakidi yuko katika haki. Wa mukhalifuhu baghin, na yule anayemkhalifu amkuta kuwa amefanya dhulma. Fawajaba alayhi qitaluhu liyarji'a ila amri Allah, kwa hivyo ikawajibika kumpiga vita ili arudi katika amri ya Allah. Wa kana ba'dhum musiban wa ba'dhum mukhti'an ma'dhuran fil khata' لأنه لاجتهاد والمجتهد إذا أخطأ لا إثم عليه. Kwa hiyo masahaba baadhi yao wamepata katika ile fitna iliyotokea na wengine wamekosea na wana udhuru katika lile kosa waliokosea kwa sababu ni ijtihad, na mwenye kufanya ijtihad akakosa hana dhambi, sababu ni watu ijtihad, bali ana thawabu ya kufanya ijtihad. ويعتقد أهل السنة أيضا تحريم سب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أو التجريح بهم أو الطعن والنيل من أحد منهم أو الإشارة إلى ما يحط من قدرهم وينقص من فضلهم وعلو مكانتهم وعظيم منزلتهم وكمال عدالتهم رضي الله عنهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. صلى الله العافية. كذلك أهل السنة ويتكيدي وحرام وكواتوسي مصحابة ومتومة صلى الله عليه وسلم أو كوجروه أو كوفني طعن yoyote hata kama ni mmoja katika masahaba, au kuishiria kwa maneno hivi ambayo yashukisha cheo cha masahaba. Hili jambo haliko kwa ahlus sunna, hili jambo liko kwa ahlul bid'ah. Utalipata kwa Rafidha na kadhalika wakati mwingine utalipata kwa ahlut tariqa, ahlut turuq ad-dalal min almutasawwifa. Wao pia wakati mwingine wafanyia taan masahaba. Kama karibuni, si nafikiri mwaka hivi, yule bwana alisema kwa babake ana daraja zaidi ya Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Haya mambo yatokea kwa ahlul bid'ah. Ahlus sunna heshima yao ni kubwa sana kwa masahaba. Hawezi kumfananisha sahaba na babake, wala sahaba na baba zake 10. Hawezi baba zake 10 kufikia daraja ya sahaba mmoja mtume. Lakini haya yatokea kwa ahlul bid'ah. Ama ahlus sunna wabakisha cheo cha masahaba vile vile, bali waona uharamu mtu kupunja katika fadhila ya masahaba na cheo chao kikubwa ambacho Allah amewapa na ukamilifu wa uadilifu wao radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sabba ashabi, mwenye kuwatusi masahaba wangu, fa alayhi la'natullah, basi ni juu yake laana ya Allah, wal malaika, na malaika wote, wanasi ajma'in, na laana kwa idadi ya watu wote. Nani anayeweza laana hii? Anayemtusi mmoja tu katika masahaba abeba laana yote, sallallahu alaihi wasallam.
وقد أجمع علماء أهل السنة والجماعة على ذلك، نهينك وإجماع أهل السنة والجماعة، وأجمعوا على الحكم بتفسيق من تلبس بشيء من ذلك. كذلك وإجماع أهل السنة kuwa anayeingilia jambo lolote katika haya likamvaa basi atakuwa ni fasiq. Wa wujubi ta'zirihi wa ta'dibihi, na uwajibu wa kumtia adabu, kufanyia ta'zir na kiongozi wa Kiislamu aangalie adabu gani atamtia mtu kama huyo. Ma adhimi ithmihi wa dhanbihi inda Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuwa ni dhambi kubwa mbele ya Allah kumfanyia ta'ani sahaba. واختلفوا في الحكم بتكفيره ووجوب قتله واستحلال دمه لمروقه عن الملة وخروجه منها. Kisha wakakhtalifiana, je, atakufuru? Huyu hajamkufurisha sahaba, amemtuhumu tu, labda amemtukana sahaba, amemzungumza vibaya. Je, atoka katika Uislamu? Je, ni wajibu kumuua, halali damu yake? Ametoka katika mila ya Uislamu au la? Hapa kuna ikhtilaf baina ulama kwa huyu anayemfanyia ta'an sahaba. Kisha akasema wa tahqiqu alqawli fi hadha alikhtilaf, kuhakiki kauli katika ikhtilaf hii, أن مطلق سب الصحابة والطعن في عدالتهم ودينهم فسق وضلال. Tukizungumzia mutlaqan kule kuwatusi masahaba na kuwafanyia ta'an katika uadilifu wao na dini yao ni ufiski na ni upotofu. Wa anna murtakibahu fasiqun dhalun yajibu zajruhu, na kuwa mwenye kufanya jambo hilo ni fasik mpotofu, ni wajibu kumkemea. Wala yalzamu min dhalika alhukmu bikhurujihi anil millati wa kufrihi, na wala hailazimu na hili kuwa ametoka katika Uislamu na amekufuru, la. Walakin idha kana as-sabbu wat-ta'nu yu'aridu nusus al-kitabi was-sunnati as-sariha, lakini ikiwa kule kutukana kwake sahabi, kumfanyia ta'an sahabi kwenda kinyume na nusus za Qur'an na Sunna ambazo ziko wazi kabisa. Wadhālika kat-ta'ni fi jami'i as-sahabati wa sabbi jumhurihim, kama kwa mfano mtu awe atawatukana masahaba wote asibakisha hata mmoja, wote wafanyie ta'an au wengi wao. Wa inkari suhbatihim wa islamihim, akakanusha kuwa ni sahaba, kuwa hawa ni masahaba, na Uislamu wao pia akaukanusha, wanafiki tu, makafiri hao, akawakufurisha. Wa i'tiqadi riddatihim an dini Allah ta'ala ba'da wafati ar-rasul sallam, akaitakidi kuwa eti masahaba wamertadi na kutoka katika Uislamu baada ya kifo cha Mtume sallam. Au at-ta'n fi ummi al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha wash-shakk fi bara'atiha min al-ifk, au akamfanyia ta'an ummi al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha, akawa na shaka juu ya kutakasika kwake kutokamana na uongo aliosingiziwa na wanafiki. Fadhalika yuaddi ila inkari ma huwa ma'lumun min dini Allah ta'ala bidharura, hili lampelekea mtu kukanusha kile ambacho ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambacho Muislamu atakikana akijue kwa dharura. Wa ila musadamati an-nusus as-sarihati au raddiha, kugongana na nusus ambazo ziko wazi na kuzikanusha. Wa ila ibtali ad-dini wash-shari'ati برد ما ورد إلينا بحجة أن من نقله وأداه هم أهل الردة عن دين الله تعالى. Na hii yapelekea mtu kuibatilisha dini ya Allah na sheria yake na kuirudisha kwa hoja ya kuwa wale walionukuu hii dini hawafai, wamertaddi, wameiacha dini ya Allah. Fa inna man talabbasa bi shay'in min dhalika wa'taqadahu fa innahu kafirun kharijun min millati al-islam au an millati al-islam. Mwenye kuitakidi hivi atakuwa shatoka katika Uislamu. Anayewakufurisha masahaba si Muislamu. Wamariqun an dini Allah ta'ala yustatabu min qabihi ma talabbasa bihi, taambiwa atubie kwa hili ovu ambalo amelivaa. Fa intaba wa illa qutila, akitubu sawa, asipotubia kiongozi wa Kiislamu ni juu yake kumkata kichwa mtu kama huyo. Fa intaba wa illa qutila wa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, na huyo ana laana ya Allah na malaika na watu wote. هذا هو معتقد أهل السنة والجماعة في الصحابة الكرام. Hii ndio itikadi ya أهل السنة والجماعة Juu ya masahaba watukufu wal a'immati al-a'lam, na maimamu pia wa hii dini kadhalika, wasadati al-anami ba'da al-anbiya wal mursalin, watu watukufu katika binadamu baada ya mitume wa Allah. يعتقدون عظيم فضلهم وعلو مكانتهم ووجوب حبهم والتقرب إلى الله تعالى والتوسل إليه بموالاتهم والدعاء لهم والذب عنهم، وأن العصمة والنجاة في الاقتداء بهم والتزام منهجهم والتمسك بسبيلهم، رضي الله عنهم جميعا وجزاهم الله خير ما جزى أصحابا وأنصارا عن نبيه ورسوله مصطفاه، ونقلة وحملة لدينه وشرعه ومنهاجه إلى خلقه وعباده تبارك وتعالى. Kiufupi hii ndio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa juu ya masahaba, waitakidi fadhila yao kubwa na cheo chao kikubwa mbele ya Allah, wajibu wa kuwapenda, bali kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapenda na kuwaombea dua masahaba na kuwatetea, na kuwa mtu kuhifadhika na makosa ni kwa kufuata njia ya nani? Njia ya masahaba. Usipofuata njia ya masahaba utapotea, upende ukatae. Kadhalika kulazimiana na mfumo wao na kushikamana na njia yao, radhiallahu anhum jami'an. Na tuombea Allah awajaze kheri, awajaze kheri ambayo amewajaza wale waliofuatana na kusuhubiana mitume wake alayhi wassalatu wassalam. Hawa wafuasi wa Mtume Muhammad sallam katika masahaba wake awalipe kheri zaidi, kwa kuwa waliosuhubiana naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe na mbora wa mitume, wastahiki daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Nimekwenda haraka kwa sababu ni ndefu, natarajia inshallah mmeeleweka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.